Inabidi tuwashukuru Yanga kwa kutusaidia kugundua uwanja wa Mbweni ni mbovu. Kipindi Yanga wanaenda kukagua ile pichi, wakina Walter Harrison, wakina Privadinho wanasema ile pichi ni mbovu. Tulianza kusema wameanza visingizio, wameanza kulialia pichi ya Mbweni ni kama Santiago Bernabeu. Kimetokea kipi sasa? Tumefata ushauri wa Yanga waliotupa. Ina maana viongozi wa Yanga wana uwezo wa kugundua tatizo kwa muda mfupi nao wakalitatua. Tuwashukuru Yanga kwa kutusaidia kugundua kwamba uwanja wa Mbweni ni mbovu, pichi yake ni mbovu. Kupitia Yanga kutusaidia sisi, leo hii tumeweza kuhama. Asanteni sana da Young Africans. Bila Yanga kutusaidia kutupa lile tatizo la Mbweni kusema pichi ni mbovu, tungefia pale. Na ndio maana nasema Yanga wana viongozi ambao wana uwezo wa kugundua tatizo na kulitatua kwa muda mfupi. Hadi wachezaji walianza kuumia pale kwenye ile pichi. Shomari Kapombe ametoka na sunta sunta kwa ajili ya pichi mbovu ile. Yanga walienda siku moja tu wakagundua hii pichi ni mbovu, haifai, ni hatari kwa usalama wa wachezaji. Leo hii tumezingatia ushauri wao. Tungeenda basi hata Azam Complex sasa, tumewafuata pale pale. Mi nasemaga kila siku, da Young Africans ndo timu yenye uongozi wenye uwezo wa kutatua, ndo timu yenye uongozi wa mpira. Hadi dabi pale tulikuwa.